Mfalme wa ulimwengu. Ni Dominika ya mwisho ya mwaka. Tunatarajia kuingia kipindi gani cha mwaka? Majilio. Masomo tuliyoyasikia, neno la Mungu ambalo tumelisikia toka somo la kwanza, toka Zaburi, kutoka pia somo la pili na Injili, yote haya yanatueleza juu ya sherehe ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Somo la kwanza limetoka katika kitabu cha nabii Ezekieli. Na katika somo hili la kwanza tumeelezwa kwamba wakati wa nabii Ezekieli katika taifa la Israeli kulikuwa na viongozi ambao hawakutimiza wajibu wao kama viongozi, viongozi ambao hawakufanya vizuri, hawakutekeleza wajibu wao vizuri. Walikuwa ni viongozi lakini walikuwa ni wafalme, wafalme wabovu, wafalme ambao hawakutekeleza wajibu wao, wafalme ambao waliwaonea wengine, waliwagandamiza wengine. Hapa nabii Ezekieli anasema wafalme wa namna hiyo, viongozi wa namna hiyo wataondolewa kwa sababu hawatekelezi wajibu wao vizuri, na Mungu ataliongoza taifa lake liwe salama, liwe zuri, liweze kusafiri salama, na atalilinda na waovu wote na maadui wote. Huo ni ujumbe tunaopokea katika somo la kwanza kwa kifupi, kwamba wafalme au viongozi wabovu wabaya ambao hawatekelezi wajibu wao vizuri, ambao wanaliongoza kundi vibaya, hao hawapaswi kuitwa viongozi. Na Mwenyezi Mungu hataki watu wake wapotee. Tumsifu Yesu Kristo. Na somo la pili linatueleza kwamba huyu mfalme ambaye anaongelewa kwamba atatumwa na Mwenyezi Mungu ndiye Yesu Kristo mwenyewe, ambaye ni mchungaji mwema, ni mfalme anayetekeleza wajibu wake vizuri. Kwa kifo chake na ufufuko wake ameshinda dhambi na ametukomboa. Ni mfalme wa ulimwengu, ni mfalme wa amani, ni mfalme wa haki. Tumsifu Yesu Kristo. Na huyu mfalme wa amani, mfalme mwema, mchungaji mwema ambaye ndiye Yesu Kristo, ndio huyo tumemsikia katika somo la Injili kwamba kwa sababu ni mtu wa haki atatoa hukumu ya haki, hukumu kadiri ya matendo yetu. Kwa hiyo tutahukumiwa kadiri ya matendo yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoadhimisha sherehe hii ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme, tunaalikwa wote tumpende Yesu Kristo Mfalme wetu na tujiweke chini ya utawala wake. Tumfuate yeye, tumfuate Yesu Kristo Mfalme wa ulimwengu, mchungaji mwema, sababu yeye ndiye njia, ndiyo ukweli na ndiyo uzima. Tusipomfuata Yesu Kristo tutapotea. Kwa hiyo tunaalikwa tusitangetange huku na huku. Sio ninyi mnaopokea kipaimara tu, sisi wote taifa la Mungu tunaalikwa tusitawanyike, tusitangetange huku na huko, tukaenda kuwatafuta wafalme wengine. Yesu Kristo ndiye njia, ndiye ukweli na ndiye uzima. Kwa hiyo tujiweke chini ya utawala wake, tumfuate, na tukimfuata yeye tutakuwa salama. Tukimfuata yeye baada ya maisha yetu hapa duniani tutafika wapi? Mbinguni, sababu atatupeleka huko. Yeye ndiye njia, ndiye ukweli na ndiye uzima. Tumsifu Yesu Kristo.
Siku zote za maisha yenu. Sawa eh? Kwa hiyo msikubali kabisa kusikiliza sauti nyingine huku na kule zinawapoteza hata kidogo, mtapotea. Na mko hapa na tuko hapa siku ya leo kwa sababu ya imani tuliyo nayo, imani kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ni mfalme kweli na hakuna mwingine isipokuwa yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mfalme anayetuonyesha mfano mzuri wa kushuhudia imani yetu. Tudumu katika imani yetu. Yeye ni mfalme wa kiroho, ni mfalme wa ulimwengu, ni mfalme wa kiroho, mfalme wa roho zetu. Hivyo tunaalikwa tumkaribishe Yesu Kristo katika roho zetu, katika mioyo yetu. Tumkaribishe katika maisha yetu ya kila siku, katika familia zetu Yesu Kristo mfalme atawale. Katika jumuiya zetu Yesu Kristo mfalme atawale. Mahali popote pale tutakapokuwepo tumkaribishe Yesu Kristo mfalme atawale. Tumsifu Yesu Kristo. Anataka kila mmoja wetu aurithi ufalme wa mbinguni, ufalme wa milele, ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tunapaswa, ili tuurithi huo ufalme wa mbinguni, ufalme wa milele, tumfuate Yesu Kristo. Tuwe na matendo mema ili tuweze kufika huko mbinguni. Mungu ni mwema kila wakati. Wazazi na walezi na taifa la Mungu, tunaendelea kuwashukuru kwa malezi yenu, kwa upendo wenu. Hebu watoto mliopo wote kabisa washangilie wazazi na walezi wote. Muendelee wazazi na walezi, malezi bado hajaisha, muendelee kuwalelea watoto. Ulimwengu huu umeharibika kweli. Tunaona jinsi watoto wanavyopotewa na wanavyofanyiwa unyama na ukatili, wanavyohangaika huku na huku, wengine wanavuta bangi na kunywa madawa ya kulevya. Sisi wote ni walezi, tuendelee kuwalelea vizuri. Wanapokea sakramenti ya kipaimara leo, muendelee kuwaruhusu waendelee kuwa katika vyama vya kitume na kuwahimiza, na ninyi watoto muendelee kupokea malezi ya watoto wenu, ya wazazi wenu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo pamoja na kuwapongeza na kuwashukuru na kuwatakia matashi mema wazazi na walezi, tunawaomba muendelee kutekeleza wajibu wenu vizuri. Na sisi sote kama walezi tunapaswa tutekeleze wajibu wetu vizuri, watoto hawa wawe salama. Ujumbe ambao tumeusikia katika somo la Injili unatugusa sisi wote. Somo hili la Injili kwenu ninyi wazazi na walezi na taifa la Mungu linatuambia, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli. Bwana Mungu asema hivi: tazama mimi mwenyewe, na mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake. Alisema hayo kwa sababu kuna wachungaji, kuna wafalme, kuna watu ambao hawakutekeleza wajibu wao vizuri kama wachungaji, kama walezi. Sisi sote ni walezi, tunaalikwa tutekeleze wajibu wetu vizuri kwa kuendelea kulea. Tutumie nafasi zetu vizuri kama wazazi, kama walezi, kama taifa la Mungu. Tutumie nafasi zetu vizuri, tuwe watu wa haki kwa watu wote. Yesu Kristo mfalme alikuwa ni mtu wa haki. Tuwe watu wa haki, wa kutenda haki kwa watu wote bila ubaguzi wa aina yoyote. Sote tu wana wa Mungu, tu watoto wa Mungu. Tumwalike Kristo atawale ndani ya mioyo yetu na ndani ya familia zetu.
Vibaya nafasi zetu kama wazazi, kama walezi, kama viongozi hata kidogo. Tusijifanye wafalme wa kuwagandamiza na kuwaonea wengine na kuwanyanyasa wengine. Huo ni ujumbe kwetu sisi sote. Yesu Kristo ndiye mfalme wetu, sisi ni watu wake. Ufalme wake ni wa mapendo, ufalme wake ni wa haki. Tuwe watu wa haki, tuwe watu wa kueneza mapendo, tumpende Mungu na tumpende jirani. Yeye ni mtu mwenye huruma, tuwe na huruma kwa watu wote. Ni mfalme wa amani, tutetee, tulinde amani popote tutakapokuwepo, na furaha pale ambapo hakuna furaha, tulete furaha. Mfalme ambaye popote alipoenda akakuta watu wako katika mahangaiko na shida mbalimbali, alikuwa faraja kwao. Na sisi pia tuwe hivyo hivyo. Tukikuta watu wenye huzuni, tuwe faraja kwao. Watu ambao hawana amani, tuwaletee amani. Watu ambao hawatendewi haki, tuwe tayari kutetea haki. Mahali ambapo hakuna umoja, tuwe vyombo vya kuleta umoja. Mahali ambapo hakuna mshikamano, tulete mshikamano. Maana ya kusherehekea sherehe ya leo ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Tusinyanyase wengine, tusiwagandamize wala kuonea wengine, tusiwakoseshe wengine wala kuwakosea wengine, na tunapokosa tuwe tayari kuomba msamaha, tusiwadhulumu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Herini tena kwa sherehe hii ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme.